E bwana, kimenuka tena huku, hali ni tete, hali ni tete. E bwana, muda huu tumepokea taarifa ya kusikitisha, ya kuhuzunisha sana, lakini pia inasisimua sana. E bwana, mwizi akamatwa, mwizi akamatwa Morogoro akiwa anafanya wizi. E bwana, ni hatari. E bwana, wezi hawa walimuingiza mwenzao kwenye boksi, halafu wakaenda dukani wakamwomba mwenye duka kwamba aliweke lile boksi ndani, halafu watalifuata baadaye. E bwana, mkakati ulikuwa ni kwamba aliyewekwa kwenye boksi aingie aibe vitu, halafu baadaye wenzao waje wafuate boksi. Wakichukua boksi lao wanaondoka na mtu wao ambao tayari ashasomba mapesa kwenye duka hilo. E bwana, kizaazaa hiki kimetokea Morogoro. Lakini mwenye duka alishtukia mchezo, mwisho wa siku aliripoti polisi, halafu muhusika alikamatwa na mwisho wa siku alimanusura angechomwa moto, lakini kwa kuwa polisi walikuwepo basi waliokoa jahazi, lakini alihojiwa kwa kina na kueleza kila kitu mwanzo mpaka mwisho. E bwana, kwanza hapa tumsikilize mwenye duka anavyoelezea kilichotokea, halafu mwisho wa siku tutamsikiliza mwizi mwenyewe aliyekamatwa kwenye boksi. E bwana, hii ni heka heka, ni balaa juu ya balaa.
Ngoja ngoja. Jamani, mbona mnakuwa na nini? Umeona hapa kutokea na
Hapa hapo kwa kukulia.
Toka mwenyewe. Ah, mwacha apige picha mpiga. Toka mwenyewe. Wewe nani? Nani anapiga hapo hapo?
Nani anapiga picha hapo?
Toka.
Nani?
Baadaye wale wakatokea wale maaskari, lakini nikamwambia wapite tu kwa message. Baadaye ilipofika wale jamaa waliponunua mzigo wakanilipa hela. Baadaye tena wakasema sisi tutakuja na mzigo wetu utuwekee. Nikamwambia sawa, kuja. Baadaye wakaja na boksi. Mimi kwa sababu nilishashtuka nikamwambia ingizeni ndani. Wakaingiza ndani wakaweka. Mimi nikaondoka, nikafunga na wao wakaondoka, mimi nikaondoka. Lakini nilipofika kule nikashauriana rafiki zangu, nikamwambia twendeni tukalifungue box. Tukaita askari, tukaenda tukafungua lile nani, kufika pale nikaligonga lile box. Kuligonga tu nikamwambia wewe uliokuwa ndani nani? Anasema mimi naitwa sijui nani, Arnold sijui nani mwenyewe anajiita. Unaona? Basi kutamka jina lake askari pale pale akawapigia inzie, wakaja wakachukua, tukafika polisi.
Mlikuwa watu wangapi katika safari yenu?
Tulikuwa watu wanne.
Madhumuni hasa ya kuja ni nini hapa Morogoro?
Huyu nani Omari alisema aliwahi kumwona huyu mwenye duka anauzauza, kwa hiyo tunaweza tukapata hela pale.
Ni mara ngapi mmeshafanya kazi kama hizi?
Hii leo ilikuwa ni mara ya pili.
Safari ya kwanza mlifanyia wapi?
Tulifanya Dar es Salaam kule kule hatukupata hela.
Sasa kama ile nyumba imefungwa na mwenye duka angefunga kwa nje, ungetumia njia gani za kutoka wewe?
Walinipa kisu hicho ili baadaye niweze kukata ile kamba ili niweze kutoka.
Ungetokaje wakati wewe huna zana? Zana hizi naona ni za kawaida.
Ndio.
Ungewezaje kuvunja mlango ambao umefungwa kwa nje?
Sio kutoka, yani kutoka nitatoka tu kwenye box kutoka itoke asubuhi.
Ungetokaje asubuhi?
Asubuhi watakuja kubeba mzigo kama mzigo.
Kipindi hicho umeshachukua huko, madhumuni yako ni kuchukua pesa zako kwenye drawer. Na hii ina madhumuni gani kuwa nayo?
Hiyo kwa ajili kama draw umevunja nani kwa ajili ya kuisawazisha.
Sehemu nyingine tena, mwizi mwingine amekamatwa dukani, e bwana, akiiba nguo. Huyu ni kijana mtanashati kabisa kama unavyomuona, amenaswa na nguo za watu, kaziiba kaziingiza ndani kama unavyoona. E bwana, ni aibu iliyoje! Vijana hawataki kazi, ama labda pengine hali ya maisha ni tete mno. E bwana, kijana huyu amenaswa leo, amezoea kuiba duka hili, lakini mwisho wa siku za mwizi ni 40 na leo ilikuwa 40 yake. Ona anavyonaswa, ona kinachotokea hapa. E bwana, ni heka heka.
Mimi hizo sizitaki. Hizo nguo mjomba unazilipia moja baada ya moja. Na hii tabia si mara ya mwanzo kuja kuniibia wewe mimi hapa. Kuna dee ulikuja kutaka jinsi hapa wewe. Mimi nakucheke tu. Sawa, leo si mara ya mwanzo kuniibia. Sasa niambie, nimpigie simu baba yako aje? Eh? Nimpigie simu baba yako aje? Wewe mzuri sana ndugu yangu. Wewe rafiki yangu vipi unajaribia? Wewe kama una kitu ndugu yangu njoo tu hapa niambie na bro wewe. Bwana mimi leo sina kitu babu. Mwanangu mimi hapa sina kitu ndugu yangu. Kwa hiyo naomba nistiri brother. Fresh tu eh. Nistiri mimi nitakustiri. Lakini sio hivyo. Wewe mwanangu wewe bui. Umeshafahamu wewe? Wewe bui mwanangu. Wewe Nafanya vitu ambavyo mwanangu havipelekei kabisa babu. Haya, toa hizo nguo, ziweke pale. Weka pale hizo nguo. Hizo nguo ngapi? Chingine ni kipi?
Hii hapa hii.
Eh? Mbili tu basi. Haya, toa. Weka hapo. Unaona? Hii nyinyi ndio tabia yote wawili ndugu yangu.
E bwana, kama uliwahi kusikia wizi mpya ama uliwahi kufanyiwa wizi ambao ni wa kuvunja madirisha, e bwana, wanavunja aluminium, lakini pia wanatoa magrili yote yale pale na kuingia ndani kwa ajili ya kuiba vitu. E bwana, hii ni heka heka. Tumenasa tena video nyingine ya kijana aliyekamatwa akiiba. E bwana, wezi hawa wa staili hii zaidi wanatafuta TV. E bwana, flat ndo wanazitaka na masabufa kwa sababu ndo wanaziuza kwa haraka. Sasa huyu kijana amenaswa akifanya wizi huo, amekamatwa na zana za kazi na sasa anaelezea kila kitu. E bwana, pata chimbika hapa. We angalia mpaka mwisho uone heka heka.
Dogo, hiyo inaitwaje?
Hii inaitwa Fatiba.
Kwa nguvu nini?
Fatiba.
Fatiba. Kazi yake nini?
Hii ni kwenye nondo, kwenye nini dirisha la nondo.
Eh.
Unapindia.
Unapindia. Sasa iweke pembeni.
Weka chini.
Weka tu chini hapo. Inayofuata hiyo. Hiyo nao unafanya kazi gani?
Hiyo wanakatia katia nini neti.
Mnakatia neti za nini?
Dirisha.
Za dirisha. Wakati mnakata neti, wakati mnafanya nini wakati hiyo? Wakati mnafanyaje?
Kuna mtu ndo anaitumia hii ambayo anataka kuchukua simu, anakuta simu anatafuna na bibiji ile, anawasha na kiberiti, anarudishia simu.
Ah, sawa, weka pembeni hiyo. Hiyo nyundo hiyo na kazi gani?
Nyundo ndio anavunjia mageti ile.
Okay. Kwa geti unavunja hiyo?
Kufuli.
Kufuli. Okay. Ah, weka hapo. Chukua hapa kingine. Hizo panga.
Hizo ndio wanafanya ulinzi wao.
Hii inaitwaje?
Wanapoingia wanakwenda kukata nini silaha zao.
Sio silaha zenu.
Silaha zetu.
Yes. Nini?
Silaha zetu.
Wakati mnafanyaje?
Wanakwenda kuchukua flati.
Kwenda kuiba. Okay, sawa. Weka hapo. Hivi vifaa vyote mlivipata wapi?
Hivi ndio mtuhumiwa. Hii hapa ile. Juzi kwa kuna mziki pale, ili la Mbelai.
Lambelai. Sawa, sawa, Lambelai sawa. Weka pembeni. Ehe, hilo lingine?
Hili nilikuta ndani kwa goda hili.
Ndani kwa goda. Weka pembeni. Weka pembeni. Ehe.
Hili ndio vya mshtakiwa. Janga.
Ehe, sawa, ehe. Ndio vitu vyako hivyo.
Vitu vyake.
Vyake. Sawa. Lakini hizi kazi mnafanya pamoja?
Ndio.
Mnafanya pamoja. Mshaiba mara ngapi tangu mpaka leo yani?
Nimeiba mara moja.
Na? Umeiba mara moja. Umeiba wapi?
Wale kwa jirani yake nani? Goda.
Kwenye goda. Mmeiba nini?
Chukua flati na speaker zile ndefu zile. Na midi ndogo tatu.
Mmechukua speaker ndefu
Na midi ndogo tatu na flati.
Na besi?
Flati.
Flati. Ngapi?
Flati moja inchi 24,
Flati moja. Na nini?
Na sabufa na speaker zake.
Hivyo vitu viko wapi?